Washamba wa mapenzi. Yes, bwana, kumekucha mitandaoni bwana. Diamond Platnumz bwana amemtumia kijembe Harmonize. Ndio tunatambua Harmonize bwana hapo jana aliongea kuhusu swala la Diamond Platnumz bwana kumnunulia gari mpenzi wake Zuchu. Sasa bwana Harmonize ameongea sana ama amesema kishenzi. Sasa Diamond Platnumz bwana yeye hakukubali kukaa nyuma, amekuja juu na kuongea kwamba pia na wao ni washamba wa mapenzi. Sasa ni kwa nini ameongea hivyo ama ameongea hivyo kwa kutokana na kitu gani? Nipo hapa kukusanua bwana, lakini kabla sijakusanua bwana kwa nini amesema hivyo, kama hujajiunga na mimi bwana ama hujajiunga nasi, basi fanya hivi, bonyeza hapo kulipoandikwa subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo na usipitwe na habari zetu kutoka Bongo Side. Bwana, mambo yako mengi sana. Diamond bwana amemchana Harmonize na yeye. Hizi bifu nyingine bwana zinafurahisha na zinachekesha kwa sababu ni utoto kama hivyo wanafanya. Kwa sababu Harmonize bwana amemsema Diamond Platnumz kuhusu gari alomnunulia Zuchu na kusema kwamba anahitaji tu kuficha ile kiki yake au anahitaji kuficha ule mpango wake wa yeye kuchukua nyota ya Jay Melody. Kwa hiyo maneno aliyozungumza ni mengi sana Harmonize, lakini Diamond pia bwana na amekuja na kusema kwamba ni ushamba kwa sababu kila unapomuona Harmonize sasa hivi bwana basi lazima umuone Kajala. Kila alipo Kajala basi lazima umuone Harmonize. Yaani wao wamekuwa kama vile penzi jipya, kumbe ni watu ambao wameshazoeana kila sehemu. Sasa Diamond anasema kwamba yeye kama yeye bwana afagilii ule ushamba kwa sababu hata yeye pia Zuchu ni mkewe, lakini umuoni muda wote yuko naye. Yaani kila anapoenda Zuchu basi Diamond umuone, na kila anapoenda Diamond basi Zuchu umuone. Kwa hiyo yeye amesema kwamba ule ni ushamba. Kama Harmonize alivyosema sina ushamba huo, basi na Diamond pia amesema huo ni ushamba wa mapenzi. Yaani in short, Harmonize na Kajala wanachokifanya wao bwana ni ushamba, au tunaweza tukasema ni utoto, kwa sababu sasa hivi watu wanafocus sana na pesa. Yaani kama mnakuwa na mahusiano basi mnatakiwa tu muwe nayo, na ikitokea mmetoka basi isiwe kila wakati. Sasa Harmonize bwana muda wote yupo na Kajala, Kajala muda wote yuko na Harmonize. So Diamond bwana amemchana, amemwambia bwana mdogo wangu unachokifanya ni utoto, na mimi sina ushamba huo vile vile kwa sababu nina mpenzi na nina mke. Sasa inakuwaje leo hii muda wote unaonekana upo tu na mtu wako? Kwa hiyo bwana kidongo kimekwenda kwa Harmonize, lakini Harmonize bado hajaongea kitu kingine chochote na yeye, tunasubiria tuone kitu gani kitatokea. In short, pia baadhi ya watu wamesema kwamba ni kweli Harmonize anachokifanya yeye ni kama vile mtoto wa shule ya msingi ama ni kama vile mtoto ambaye anaanza mapenzi sasa hivi. Haiwezekani wewe muda wote uko na mpenzi wako tu. Na ndio maana hata watu wanasema sasa hivi Harmonize bwana ameshuka kiuwekezaji kwenye swala lake la muziki, yani yeye amewekeza sana kwenye mapenzi. Ukiangalia kama kuna ukweli hivi, kwa sababu Harmonize bwana yeye muda wote yupo na Kajala tu. Sasa mambo yako mengi sana, ili ni lichache tu, kwa hiyo tunasubiria mambo mengine yatakayoendelea. Nikusanue tu, hii ni Bongo Vibe bwana. Kama hujajiunga nasi basi bonyeza alama ya subscribe hapo, share, comment na like ili usipitwe na habari zetu moto moto kutoka Bongo. See you till next time.